Kwa nini wanamuita King of Pop? Umezungumzia issue ya kwenye shows.
Mm.
He killed it kwenye kazi zake, like the audio.
Yeah.
He killed it kwenye video.
Mhm.
He killed it kwenye muonekano.
Mm.
Na moja ya vitu ambavyo yeye alikuwa anasema, anataka kuwa mkali kwenye audio.
Mm.
Yani akiwa na record studio, alikuwa ni mtu ambaye wanakuambia yuko perfectionist, anataka ni kila kitu chake kiwe vile ambavyo kinatakiwa kiwe.
Mm. Mm.
Yeah.
Na Akon aliwahi kuiongea hiyo kwenye interview wakati wanafanya ile Hold My Hand. Lakini pia kwenye music video anataka kuhakikisha kila kitu kiko on point. Kwenye muonekano sasa ndo usiseme,
Mm.
Yeah.
alikuwa na gloves zake, makoti yake, kuna aina yake ya suruali alikuwa akizivaa, alafu zinakuwa kama kamchuchumio fulani hivi, kuna socks zake anavaa, viatu, yani everything was so on point.
Kabisa. Yeah.
Angalia zile suruali zake zile.
On point.
Ukija kwenye show sasa ndo zina trend hizo, ehe.
Sasa hivi ndo kama fashion. Mm.
Ilikuwa noma sana by the way, na nguo zake by the way mpaka leo ziko museum, yani inakuwa kama vile ni art ya maonyesho sasa, sijui umeelewa, kwa
Mm. Mm.
Yeah.
wale ambao hawakuwepo, most
Mm.
That time.
of us tulikuwa pengine hatujazaliwa by the time MJ was MJ, sijui unaelewa.
Yeah, sio tu pengine jamani. Miaka ya 80 huko it's
So kwa hivyo yani you get what I mean kwamba yani
Mm.
Na legacy.
ameacha alama kubwa sana.
Hata mpango haupo.
But also umezungumzia video,
Yeah.
Mm.
kitu ambacho kilibadilisha hata mitazamo ya wasanii wengi including Chris Brown
Mm.
Yeah.
and Beyonce and everybody else ni kwamba Michael Jackson hakutengeneza just music video, hakuwa akifanya music video, alikuwa anafanya movie throughout muziki wake.
Yeah. Yeah.
Yani ilikuwa ina hata hii video ya Thriller ukiangalia, yani video zake zinaanza kama vile ni filamu fulani unaangalia.
Yeah.
Maana yake ni kwamba aliweza kuinvest a lot of creativity, energy, pesa, muda na vitu kama hivyo.